Tena, maana ni muda mrefu kidogo umepita hatujaziona.
Kweli ni miaka mingi, almost kama 10 hivi fulani hivi. Noma noma. Watu ndani hapo wamefanya vitu vingi sana vikubwa, lakini havijawa recognized kwa sababu ya havikuwepo vitu kama hivi. Kwa hiyo kama vinakuja vitu kama hivi, basi ni chachu hata kwa wasanii kuwa motivated kufanya kazi kwa viwango bora kabisa. Kuna watu wamefanya vitu vingi sana kwa hii miaka yote hapa, lakini hakuna mtu alopewa tuzo, heshima yake wala chochote. Kwa hiyo vinavyokuja vitu kama hivi kwangu mimi, ndio maana umeona niko hapa, nimesupport 100%.
Tutegemee nini kwa Stamina ndani ya tuzo hizi? Yaani tunakuonea wapi na wapi?
Sasa mimi sijajua. Unajua huu ni mwaliko. Maka umeongea kama nishakuwa nominated. Relax.
Piga zile za mbali zaidi kujiangalia kwa Stamina.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kusupport tukio, sijui chochote binafsi. Ndio kwanza nataka niingie humo ndani nisikie nini kinachojiri. Kama ni issue ya tuzo, uwe nominated usiwe nominated, Kiingereza.
Yeah, hiyo hiyo.
Nominated. Yote ni heri. Cha msingi ni kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Basi.
Tukirudi kwenye kazi, kwanza hongera sana kwa kazi nzuri ulioifanya 2021. Hongera zako.
Shukrani sana.
Ni moja ya wasanii ambao wa hip hop uliotoa albamu kwa muda mfupi tunakutikisa zaidi katika kurasa mbalimbali za kusikiliza music hasa. Ni njia gani ambazo watu wamejiuliza? Ulionaje albamu ile mpaka ikawa vile? Watu hatujategemea.
Mimi ni msanii, tegemea yote kutoka kwangu kwa muda wote, na bahati nzuri naipenda kazi yangu na naifanya kwa weledi wa asilimia hiyo, siwezi kukulisha kitu kibovu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni I trust my process. Yaani process yangu mimi naiamini zaidi. Kwa hiyo kama nilikupa kitu bora basi jua kabisa nilikiandaa na nikakifanya kiwe bora. Yeah.
Stamina, lakini pia una represent Rostam. Obviously Roma yuko Marekani kwa kipindi kirefu sana sasa hivi. Tunaweza tukamzungumzia kidogo Roma kwa kwamba yuko kule, lakini wamekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Labda zungumzia kidogo utakuwepo kwa Roma hapa kwako, unajisikiaje?
Siwezi kujisikia vizuri by the way. Afu jioni hii tu ni yeye aliniambia bwana, hem nenda kajue. Nilimwambia bwana naenda kwenye tukio kwa, akaniambia hem fika juu afu unifahamishe nini, kwa sababu yeye yupo huko hawezi elewa nini kinaendelea. Ndio sababu niko hapa. Kwa hiyo nikitoka hapa tamfikishia bwana, wewe huku kuna hichi na hichi na hichi, kwa hiyo tujue tunafanyaje fanyeje. Yeah.
Stamina, ukiwa Bongo na miss sana kuwepo kwa Roma karibu yako ili muweze kufanya kazi kwa pamoja kama ilivyokuwa zamani.
Na sasa ataimisi zaidi ni Maivan, sio ukaribu unaozungumzia wewe. Ndio Maivan atamisi zaidi. Mimi ni mwanangu, tunafanya kazi pamoja, tunaenda studio, tunacheka, tunafanyaje, lakini kwangu mimi sioni hiyo kama ni issue tena, kwa sababu siku hizi bwana mitandao imeturahisishia. Mimi nafanya kazi na Roma kama wewe tu, video calls, WhatsApp calls, tuna chat, tunatengeneza hichi. Tumefanya project karibia 4 na yeye yuko Marekani na zime work out. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni vitu vinaenda, yani umbali sio tena issue. Huo sasa huo ni wa Maivan, huo ndo labda utatesa, lakini mimi I'm good.
Swali hili linaenda kuhusu wote bwana Mutro, kusogea kidogo ili tuulize swali wote kwa pamoja. Nyinyi wote ni wanamuziki wa hip hop. Je, tunategemea nini 2022 katika upande wa hip hop? Maana ni muziki ambao unaendelea kufanya vizuri zaidi.
Motra, naomba wajibu.
Sio mbaya kama mkishia naongea neno moja.
Bana, mimi nafikiri tu watu wategemee vitu vizuri kwa sababu kama bro alivyosema, sisi ni wasanii ambao tumefocus kwenye kazi, kwa hiyo hata sisi pia ni mashabiki wa kazi zetu, kwa hiyo tunapenda kazi nzuri before hazijatoka, kwa hiyo lazima na sisi pia tuwaletee vitu vizuri zaidi. Yeah, kwa hiyo mtegemee vitu vizuri tu kutoka kwetu.
Okay, Stamina, tuliweke sawa hili. Stories zimekuwa ni nyingi sana, comment ni nyingi sana, kila ambacho kinaendelea kati ya Stamina na Young D. Sasa uko sawa wewe kati yako wewe na Young D?
Kivipi yani? Hizo comment uliziona kwa nani?
Majibizano ni makubwa sana mtandaoni kwamba Young D anadai kwamba yeye ni mkali zaidi yako, lakini kuna watu ambao wanasema wewe ni mkali zaidi yako.
Nani amedai? Nani amedai yeye mkali?
Young Dar es Salaam.
Sasa sio.
Very simple. Sasa umuulize yeye. Ulinisikiliza mimi kaka? Sijawahi sema chochote maskini ya Mungu.
Tamani kusikia kutoka kwako.
Ah, nikurahisishie tu, mimi sio mkali. Vipi hiyo? Fresh.
Unadhani labda Rostam una nafasi gani kwenye tuzo hizi ambazo zinaenda kutolewa tarehe 26 mwezi wa 3?
Ah, ni waidini tu 2022 nikisema itakuwa Rostam 100 nitakuwa nakosea, lakini tulipisha Rostam mwaka jana kwa sababu kuna project zangu za album sijui nini, kwa hiyo ndio maana hata ngoma tumetoa ngoma mbili tu, lakini mwaka huu yes ndio umeanza. Kwa hiyo tegemea vitu vingi kutoka kwetu, na issue ya tuzo ni jambo la heri, uwe nominated usiwe nominated, ni baridi tu. Cha msingi fanya kazi nzuri, kwa sababu hakuna mtu anayekuingiza wewe kwenye category kama hauna kitu kizuri. Kitu chako kizuri ndio kitakuingiza kwenye category. Kwa hiyo hizi ni chachu za ufanyaji wa vitu vizuri. Hii ni chachu kwa wasanii wote pia kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo tuombe Mungu mwanangu. Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.